Habari mtazamaji wa Ujuzi TV, mimi ni Esther Mdoe, afisa mahusiano kutoka VETA, na leo tumefunga safari kutoka Dodoma mpaka wilayani Chamwino na tumekutana na kijana ambaye ni mhitimu kutoka VETA, na yeye atatufahamisha mafanikio aliyoyapata, lakini pia fani gani amesoma. Hayo yote ambatane nami mpaka tamati ya kipindi hiki. Karibu. Kama nilivyokufahamisha kwamba leo tumekutana na kijana ambaye ni mhitimu kutoka VETA. Yeye atakwenda kutufahamisha jina lake ni nani, lakini amesoma VETA wapi na fani gani. Karibu.
Asante, asante, asante. Mimi kwa majina naitwa Shukrani Mosi Meda. Nimesoma chuo cha VETA Dodoma, ni mkazi wa hapa hapa Chamwino.
Na labda tufahamishe umesoma kwa muda gani, na tufahamishe pia fani ambayo umesoma huko VETA Dodoma.
VETA Dodoma mi nimesoma mambo ya ususi na urembo kwa miezi 6 tu, nikaa nimeshafanikiwa kile kitu nilichokuwa nakihitaji.
Mtazamaji wa Ujuzi TV, umesikia kile ambacho Shukrani ametueleza, lakini pia tungependa kufahamu VETA Dodoma tunafahamu ina fani nyingi sana, lakini nini kimekupelekea wewe kwenda kuchagua kusoma fani ya ususi na urembo?
Sawa, asante. Lakini nilipendekeza fani ya ususi na urembo kwa sababu ni kitu ambacho kama nilipata idea fulani na niliipenda kutoka moyoni kwamba nikajifunze ili niweze kuleta kitu cha kitofauti. Niliipenda kwa sababu ni kazi ambayo hautumii nguvu nyingi, yaani unatumia akili lakini nguvu kidogo, na ni fani ambayo niliona kwamba itakuwa ni rahisi zaidi kunitoa kimaisha. Hicho tu.
Sawa, asante kwa kutufahamisha kwamba umesoma fani ya ususi na urembo, lakini mtazamaji angependa kufahamu kwenye fani ya ususi na urembo tumetaja kwa ujumla. Je, ulisoma vitu gani hasa?
Vitu nilivyosoma kama ususi, kusuka, urembo, kusomea masuala ya makeup, kutengeneza mabibi harusi, kubana mitindo tofauti tofauti na vingi vinavyohusiana na masuala ya urembo. Ukisema ukivitaje vyote uweze kuvimaliza sasa hivi.
Haya, mtazamaji, umeweza kusikia ameelezea hapa vitu ambavyo yeye ameweza kujifunza katika hii fani ya ususi na urembo, lakini pia tungependa kufahamu fani hii imekuwa ikisomwa na wanawake wengi ukilinganisha na wanaume. Kwa upande wako unadhani ni nini kinapelekea hiki? Lakini pia tufahamishe, wakati wewe unasoma darasani wanaume mlikuwa wangapi, pengine kama una kumbukumbu hizo?
Kusema kweli wakati tunasoma wanawake walikuwa wengi sana, na tena kilichotokea kwamba darasani tulikuwa tuko wengi wanawake tulikuwa jumla tuko 76, ambayo ndani ya 76 mvulana nilikuwa mmoja tu, lakini yote hayo sikuweza kutaharuki au kufikiria kitu chochote kibaya, kwa sababu ni tayari nilikuwa nimeshajidhatiti kutoka moyoni kwenda kujifundisha kile kitu.
Labda hukupata changamoto yoyote katikati ya 76 peke yako wewe wa kiume, ulikuwa unajisikiaje?
Bwana, sisi wanaume bwana tuhuaga tukiwa sehemu, hata kama wanawake wakiwa makundi, ukiwa mwanaume lazima ujiamini. Kwa kujiamini kwangu naamini ndo ilisababisha nisipate changamoto nyingi sana na kufanya kazi yangu kwa kujiamini, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nimeshakiweka kwenye damu.
Haya, mtazamaji wa Ujuzi TV, umeweza kusikia hapo Shukrani akielezea namna gani alivyoweza kupambana na hizo changamoto darasani peke yake wa kiume, waliobakia wote ni mabinti, lakini aliweza kufanikiwa na kuweza kuhitimu. Sasa tunataka atufahamishe baada ya kuhitimu aliweza vipi kufungua saluni kama hii ambayo mtazamaji unaiona, mtaji pengine alipata wapi? Ili hali kuna vijana pengine wafani kama ya kwake wamehitimu, lakini wamekuwa wakijiuliza mtaji napata wapi? Yeye amefanikiwa vipi kuweza kupata mtaji na kufungua saluni kubwa na nzuri hii?
Bwana, kuhusu mtaji ni namna ya wewe jinsi unavyoweza kujihamasisha namna ya utafutaji.
Ukisema mtaji, kila mtu ana utafutaji wake, namna ya kupata kile kipato cha kutimiza malengo yake. Kwa mfano kama sisi tuko upande huu wa sisi ni wakulima, sawa. Kwa hiyo inawezekana ukapata mtaji kupitia utakapokuwa umeshapambana mashambani, umeshavuna, unaweza kukuta kuna mazao unalima ya biashara. Utakapokuwa umeuza kile kipato unachopata, basi unaenda kwenye lengo lako lile ambalo ulikuwa unahitaji litimie katika maisha yako. Ndio hiyo unaenda kwenye masuala ya kununua vifaa vya saluni ili niweze kutimiza malengo yangu. Lakini nilifanikisha hilo.
Shukrani. Kuna mtazamaji hapa anatutazama naye pengine ni mhitimu wa VETA, pengine chuo kingine tofauti na Dodoma, na amesoma fani ya ususi na urembo kama wewe. Tufahamishe pengine ni mtaji kiasi gani ambao unamwezesha mtu kuweza kufungua saluni kama hii? Maana kuna kulipa kodi, kuna kununua kama hizo dryer, kuna kununua rasta, vitu vingi ambavyo vinahitajika kwenye saluni. Tufahamishe wewe labda mtaji kiasi gani ili huyu anayetutazama apate picha halisi.
Bwana, mtaji inategemeana wewe jinsi utakavyokuwa unahitaji saluni yako iwe na ukubwa gani, iwe na vitu gani, sawa? Kwa sababu mambo ya saluni ni mambo mengi, ni mambo mengi sana, na vitu vinavyohitajika ni vingi. Lakini sasa ukianza kumshauri yule anayehitaji kuanza kufungua wakiwa bado hana mtaji wowote, lazima umshauri vile vitu ambavyo ni muhimu sana, ni muhimu, yani vile vichache angalau ambavyo hata kama mteja akienda ajua kabisa hii ni saluni. Lakini hivi vitu vingine akiwa anahitaji saluni ikue zaidi, maana yake kadiri ya siku zinavyoenda, maana yake ataendelea kuongeza vitu mpaka ifikie lile lengo lake. Kwa mfano kama haya madraya, nikisema kweli inawezekana ukataja bei alafu maduka yanauzwa bei tofauti tofauti na mikoa inatofautiana kwenye gharama ya vitu. Lakini mi naona asilimia kubwa ukiwa hata kwenye 800,000, 1 milioni ni kitu ambacho kinakuwezesha sana kufungua saluni ya kike.
Mtazamaji, umeweza kumsikia Shukrani hapo akitufahamisha kiwango ambacho pengine unaweza kuanza nacho, lakini pia amekutahadharisha kuhusiana na bei kulingana na eneo ulilopo. Na pengine utufahamishe sasa hali ya soko iko vipi?
Hali ya soko iko vizuri. Kusema kweli, tangu nijifunze masuala haya ya urembo sijajutia kitu chochote. Na isitoshe hata wale vijana wenzangu ambao walikuwa wananibeza sasa hivi wanaanza kunielewa sasa. Yaani hapa sasa ndo nimeona kwamba ni siri ya kuwa tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo wanaanza kunielewa kutokana na kazi ninayoifanya. Lakini kipindi hicho nilikuwa nafikiria kwamba tu inawezekana kama nikaa napoteza muda wangu, lakini sasa hivi nimeshaanza kuona kuna faida.
Mtazamaji wa Ujuzi TV, tuko Chamwino na leo tumekutana na Shukrani ambaye yeye ni mhitimu kutoka VETA na amefanikiwa kufungua saluni na iko hapa maeneo ya Chamwino. Tunaendelea kuhojiana naye hapa kwa faida yako wewe ambaye unatutazama. Lakini pengine jamii yetu ya Kitanzania imekuwa na mtazamo tofauti kwa watu wanaojihusisha, hasa wanaume wanaojihusisha na masuala ya ususi na urembo. Jamii inayokuzunguka hapa Chamwino, tumeona kuna frame nyingi sana, lakini jamii inayokuzunguka hapa inakuchukulia vipi wewe kama Shukrani mwanaume tena unamiliki saluni?
Jamii inavyokuchukulia ni kila mtu na mawazo yake jinsi anavyoweza kufikiria, lakini wengine wanakukubali sana, na wengine isitoshe hata wanaume wenzangu wanakupa hongera, hongera kwa hii kazi. Maanake isitoshe taswira ya kwanza tulipokuwa tunakuangalia tuliona kama unachezea muda wako, ila kwa sasa hivi tukishaanza kuona una wateja wengi, wateja wengi wanakuimba mtaani, wateja wengi wanakuimba mtaani, wanakutajia. Kumbe ukishakuwa wa kitofauti, umeshakuwa na jinsia tofauti, ukafanya kazi ambayo kidogo yani tuseme watu wanaokushangaa, ile inakusababishia inawezekana yani ukahiti zaidi ya wale wenyewe wahusika. Lakini sasa hivi jamii inanichukulia sawa, na isitoshe wengine wanaikubali sana kazi yangu. Lakini changamoto kama wanaume wenzangu, isitoshe kipindi cha kwanza naanza, walikuwa ni watu kama wanaidharau kazi kwamba bwana unafanya kazi za kike mara nini, lakini mimi niliweka moyo sawa kwamba sasa hicho ambacho nyinyi hamkielewi ndo wakati wangu wa kukifanya, sawa? Nikishamaliza kukifanya, nikishafanikiwa, baadaye ndo mtafanyaje? Mtanielewa. No.
Lakini mimi naamini nimefanya kiufasaha na nakubalika. Soko langu liko vizuri, watu wananikubali, wateja ninao.
Haya, mtazamaji wa Ujuzi TV, ni imani yangu kwa kile alichokueleza Shukrani, wewe baba au mama mwenye mtoto wa kiume, pengine atakapotamani kujifunza fani kama hiyo ususi na urembo, utakuwa radhi kumwacha, kwa sababu tumeona Shukrani hapa akitufahamisha jamii ilivyokuwa ikimchukulia mwanzo, lakini na sasa imekuwa ni tofauti. Shukrani, naomba ukapate kutufahamisha malengo yako ya baadaye ni yapi? Sasa umefungua saluni kama hii na tunaona nyuma yetu kuna wengine hapo wanaendelea, nadhani ni wanafunzi, utatufahamisha hapo baadaye. Malengo yako ya baadaye ni yapi?
Malengo yangu ya baadaye yani ni kuendelea kutengeneza mazingira yawe mazuri zaidi, kulinda mtaji wangu uendelee kukua, sio kushuka. Natamani kupata ofisi kubwa yenye jina na kujitangaza kwenye mitandao, hata kama mtu yuko nje ya mkoa huu, yuko nje ya wilaya hii, hata kama akiingia mtandaoni akinikuta ajue kabisa huyu ni kijana yuko sehemu fulani na anafanya kitu fulani. Naamini hicho kitu itakuwa chachu ya kuwahamasisha vijana wengine wenye jinsia kama ya kwangu wakaweza kujihusisha na haya mambo ambayo isitoshe kipindi hicho alikuwa wanayadharau, wanachukulia sawa tu bwana, mimi siwezi kufanya hii kazi ya kiume. Waone kwamba sisi tuliye thubutu kufanya hii kazi tunafanya vipi? Maanake sisi ndio nitakiwa sasa tuwape taswira wale vijana ambao sasa hivi bado wanajificha na hiyo fani anataka kujifunza. Sisi ambao tayari tumeshaifanya na tumeshaipata faida zake, sisi ndo wakati wetu wa kuambia kwamba ukitaka kujifunza masuala ya ususi na urembo usisite, kitu kizuri ambacho hakitumii nguvu. Sio mtu unaenda kuchimba mtaro kwa nguvu nyingi, jasho jingi, ndo unajua kabisa hapa nimefanya kazi ya kiume. Hapana, sasa hivi tunacheza tuna akili ya mtu. Sawa, eh? Jifunze urembo, utapata hela zako, mtaji wako utautunza pasipo kutumia nguvu yoyote. Na tena ni kitu kizuri kizuri. Sawa, eh?
Hapo umetufahamisha kuhusiana na malengo yako. Tunaona kuna wafanyabiashara wakubwa wa bidhaa tofauti tofauti, wao wamevuka mipaka. Unakuta mtu labda ana biashara hapa, lakini pengine anayo mkoa mwingine. Kwa upande wako wewe, sawa, una hapa wilayani Chamwino na umesema kwamba unatamani biashara yako ipanuke. Je, umefikiria huko mbeleni pengine kuwa na matawi ambayo yatabeba brand yako wewe?
Hayo malengo ni lazima niwe nayo kama ni mtu ambayo tayari nimeshasoma chuo, na kule chuoni tunajifunza vitu vingi, yaani wanakufunza namna ya uendeshaji mtaji, namna ya kutunza mtaji wako uendelee kukua, usishuke. Kwa hiyo ni lazima nijiamini vitu kama hivyo, na nitakapokuwa nimeshafumbuliwa akili tayari, hayo malengo lazima niwe nayo. Ni tofauti na yule ambayo tu kafikia kufungua biashara labda ndio sawa, inawezekana akaa msusi huko mtaani kajifunzia mtaani, lakini inawezekana asiwe na ufanisi mzuri au malengo makubwa ya kujiongeza kwenye ufahamu wake kama yule ambayo keshapitia chuo. Lakini mimi naamini nina malengo makubwa, natamani kupata matawi na ndiyo ndoto yangu, nahitaji kufika huko.
Haya, mtazamaji wa Ujuzi TV, tunaendelea hapa kufanya mahojiano na Shukrani ambaye yeye ni mhitimu kutoka chuo cha VETA Dodoma, akiwa amehitimu fani ya ususi na urembo na ameisoma fani hiyo kwa miezi 6. Umesikia mengi ameweza kutuelezea hapa na kutufahamisha ni kwa namna gani yeye ameweza kufanikiwa mpaka kuweza kufungua saluni hii. Lakini sasa atufahamishe changamoto gani anazokutana nazo katika shughuli yake hii.
Changamoto ni zipo, lakini siku zote mtu kama hiyo kazi yani hujaichukulia serious, inawezekana zile changamoto ukaziruhusu zikakutikisa, lakini kama umeshaamini kwamba ni kazi yako, lazima utaziona za kawaida tu kwamba zinapita, na hizi changamoto ni kwamba zinaniimarisha kwenye kazi yangu. Lakini sasa tukisema changamoto, kwa sababu watu wateja wanakuja na tabia tofauti tofauti, inabidi mimi niwavumilie wateja jinsi wanapokuja, sawa, kwa sababu mimi tayari nilishatengenezwa, nilishafundishwa ni namna gani ya kumvumilia mteja na ya kumchukulia jinsi alivyokuja. Maanake kila mtu anakuja na mfumo wake.
Ila changamoto ni zipo, lakini kwenye masuala ya ususi na urembo changamoto sio kubwa sana au nyingi sana, ni za kawaida. Unaona, ni za kawaida tu, labda mteja umeshamhudumia, inawezekana akakwambia labda hela nimepelea, ni vitu ambavyo vya kawaida tu hivyo vinatoka. Lakini kama mwaminifu ana uwezo wa kuleta ama kurejesha hela. Kama mwingine ambaye sio mwaminifu inawezekana akaenda. Lakini hizi changamoto zingine ni za kawaida tu, japo kazi haiwezi kukosa changamoto. Mimi nazichukulia kama changamoto za kawaida.
Hapo hapo kwenye changamoto, mimi ni mwanamke na ninasema ninaweza kuwa na uzoefu. Pengine mteja amekuja hapa saluni, hudumiwa vizuri, pale mwishoni labda akaanza manunguniko, labda hajafurahishwa na huduma ambayo mmemfanyia, labda wewe huwa unachukua hatua gani?
Mimi huwa niko radhi hata nirudie kazi mara mbili hata mara tatu. Kikubwa tu ninachotaka, yani nafsi yangu iridhike ile huduma niliyomrudisha mteja, na yeye mteja nione tabasamu lake wakati katoka kuhudumiwa kwangu, na isitoshe yani mpaka anipe, yani anihakikishie kwamba kweli hapa nimependeza. Na mtu asiyependeza manake hata tabasamu lake anapotoka hawezi. Na siku zote unavyoendelea watu kukuamini, manake tayari alishaona kazi zako zingine, umeshamtengeneza fulani, labda akakutana na jirani yake, akimuuliza umetengeneza wapi, anasema nimetengeneza kwa Shukuru. Sawa? Kwa hiyo ile imani anaanza kuja nayo kutoka kule anaposikia jina langu linaimbwa. Kwa hiyo hata anapokuja hapa anakuwa ananiamini zaidi, kwa sababu kuna kazi zangu alishaziona ninazozifanya. Kwa hiyo na mimi huwa najiamini kupitia hivyo kumhudumia mteja kwa imani kwamba wananiamini kwamba mimi nawatendea haki. Na siku zote huwa sipendi mteja aondoke awe kanung'unika kwangu. Sawa? Labda huo ndo utofauti ninaoleta kati ya mimi mhudumu wa kiume na mhudumu mwanamke. Wale wengine inawezekana labda akamwambia mwenzake sijapendeza, akakwambia bwana mimi nimeshamaliza kazi yangu, lakini mimi sitoruhusu mteja wangu aondoke, lakini ikiwa ile hajaridhika ile huduma yangu, yani niko radhi kurudia, imradi tu nimsuuze roho yake aondoke yuko kwatu, ili akatangaze na wengine waweze kuja.
Haya, mtazamaji wa Ujuzi TV umeweza kusikia hayo kutoka kwake Shukrani, lakini nikukumbushe tu kwamba palipo na changamoto basi mafanikio pia hayakosekani. Atufahamishe amefanikiwa kwa kiasi gani na pengine ikamhamasisha mwingine kuweza kutamani kuwa na saluni kama hii alionayo Shukrani.
Yani kunifanikisha lazima inifanikishe na nifanikiwe kwa ukubwa, kwa sababu hata mwanzo wakati labda nina idea ya kufanya hii kazi nilikuwa ninafanya tu, lakini kwa kuhisia hisia, yani kutokujiamini. Nikasema kwa nini nifanye kazi kutokujiamini sasa? Ngoja niende nikajikoleze chuo ili nijiamini zaidi kwenye kazi yangu. Kwa hiyo nilivyotoka kule tayari nilikuja kuona mafanikio baada ya kuanza kufanya kazi kwa kujiamini sasa. Najua ukijiamini ndo mafanikio unayaona zaidi. Na mpaka sasa hivi nina mafanikio mengi, unaona, kwa sababu hii kazi yangu imeshakuwa inanisaidia kutunza familia, yani kusaidia ndugu jamaa na marafiki, wadogo zangu ambao bado wana uhitaji wa kuendelea kusaidiwa kwenye elimu zao, utakuta na wapushi, unaona. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo tayari hii kazi yangu inabidi nijali ili niweze kuiona, niendelee kuona mafanikio zaidi ya haya.
Nyuma yangu kuna mabinti hapa wakiendelea na kusuka, wengine wakiweka dai, wanaendelea na shughuli mbalimbali. Si moja ya mafanikio haya wewe ambayo umeyapata kuwa na wanafunzi?
Hayo ni mafanikio kusema kweli, maanake kama nisingekuwa kwenye ubora wanaouamini, naamini nisingewapata. Lakini naamini kuna ubora ambao wao pia wameniona, ndio maana nao pia wametamani kuja kujifunza kwangu. Lakini asilimia kubwa hapa mabinti ninaowapata, kuna wengine wanakuja kujifunza masuala ya ususi kwa sababu wameshakuwa na imani na mimi tayari nimeshatoka kufunzwa, unaona. Kwa hiyo wananiamini. Kuna wengine wanatoka chuo cha VETA wanakuja kufanya field, unaona. Wengine mwezi mmoja, miezi miwili, ambao wanaona kabisa labda hajalizika sana, miezi mitatu, unaona. Kwa hiyo natamani niwalee kama ni wenzangu ambao wanahitaji Kufanikiwa kama labda mimi nilipofikia. Manake wanapokujifunza VETA ni tayari nawachukulia kama ni mimi jinsi ambapo nilikuwa nimetoka kujifunza kule, nahitaji msaada kwa mtu ambaye kanizidi kiwango ili aendelee kunilea zaidi. Nimeona bora nifanye hivyo ili angalau niendelee kuwaimarisha zaidi ili na wenyewe waweze kufanikisha malengo yao walionayo.
Mtazamaji wa Ujuzi TV, umeweza kumsikia hivyo Shukrani akisema, na mnukuu kidogo kwamba anasema timiza malengo yako kwa kufanya kile ambacho wewe unakipenda. Hivyo ni jamii iweze kubadilika, pengine hata kwa wazazi kuwaacha watoto wao waweze kufanya fani mbalimbali au waweze kufanya kazi mbalimbali ambazo wao wanaamini kwamba wanazipenda kutoka moyoni na zinaweza kuwaletea wao mafanikio. Lakini hatuishii hapa na Shukrani, tutakwenda kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamehitimu na wengine anawafundisha hapa, tuweze kusikia nao kutoka kwao wana yapi ya kutuambia. Karibu, usiondoke. Mtazamaji wa Ujuzi TV, bado tuko hapa wilayani Chamwino ambapo tulikufahamisha pale awali kwamba tumemtembelea Shukrani ambaye ni mhitimu kutoka VETA Dodoma katika fani ya ususi na urembo. Na alitufahamisha pia kwamba ana wanafunzi hapa na tuna mhitimu pia wa VETA kutoka Dodoma, lakini yeye anafanya mafunzo tuseme field hapa. Atatufahamisha yeye anaitwa nani na amefikaje hapa.
Kwa majina naitwa Metilda Manamba. Mimi nimesoma chuo cha VETA na hapo kwa Shukuru nimekuja kufanya field ambayo nitachukua miezi 2.
Pengine umetokea mkoa gani? Maana wengine wanaweza kisi wote ni Dodoma. Wewe umetokea mkoa gani?
Nimetokea mkoa wa Mwanza.
Na pengine ilikuwa rahisi kwa wazazi kuweza kuruhusu wewe kuja kusoma fani tu ya ususi na urembo mpaka kufika Dodoma?
Hapana. Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana, lakini ni kitu ambacho walikuwa wanatamani sana wazazi wangu nisomee mambo ya mapishi.
Labda utufahamishe Metilda kwamba wewe katika fani ya ususi na urembo umesoma vitu gani? Lakini pia hapo awali umetufahamisha kwamba wazazi walitamani wewe usome fani ya mapishi. Umewashawishi vipi wewe mpaka kukubaliana na mawazo yako?
Wazazi wangu nimewashawishi kuwa kwa kweli mimi mapishi sio kitu ninachokipenda. Yaani kitu ninachokipenda ni ususi. Ususi ya sasa mambo ya makeup, yaani natamani siku moja niwe naremba mabibi harusi, yaani ndio hivyo tu.
Na pengine kwenye hii fani ya ususi na urembo umesoma vitu gani? Pengine kuna binti au kijana anatazama angetamani kuja kujifunza VETA, kuna vitu gani hasa mnavisoma?
Yaani kwa mabinti wanaotamani sana wajifunze VETA, labda wajue kusuka, mambo ya urembo. Yaani ningewashauri kama una ndoto ya urembo, ningewashauri wafanye juhudi, wawashawishi wazazi ili waweze kuwaruhusu wazazi waweze kusomea fani zao ambazo wanazipenda.
Pengine kuna fursa yoyote ambayo wewe umeiona mbeleni?
Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kwangu mimi naona ni kama ni fursa ambayo inaweza kukizi, labda naweza nikasema katika maisha yangu, labda kifedha naweza nikaendesha maisha yangu vizuri. Pengine wazazi wangu sasa hivi hawanielewi, lakini natamani siku moja wazazi wangu wanielewe, makaka zangu, japo walikuwa hawanipi support. Ni hivyo.
Baada ya kupata mafunzo haya ya fani ya ususi na urembo, unajiona wapi miaka 2 ijayo?
Miaka 2 ijayo kwa kweli natamani sana Mungu cha kwanza anijalie uhai. Yaani nitatamani nipige hatua ambayo ninayoitamani kwenye maisha yangu.
Mtazamaji wa Ujuzi TV, umeyasikia mengi kutoka kwa Metilda, lakini atufahamishe yeye, labda una kipi cha kuwaambia mabinti ambao wanatutazama saa hii?
Cha kuwashauri mabinti ni kwamba wasikate tamaa. Cha pili, waonyeshe juhudi, wajifunze mambo ya ususi kama wanapenda. Yaani ni kitu ambacho kwa kweli mimi najivunia kwa hapa mpaka sasa hivi nilipo. Kwa kweli ni hatua ambayo namshukuru sana Mungu. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana.
Mtazamaji wa Ujuzi TV, nimemalizana na Matilda hapa, lakini pembeni yangu hapa yupo binti mwingine, atatufahamisha jina lake ni nani, lakini pia yeye hajapata mafunzo kama ambavyo Metilda amepata mafunzo kutoka VETA Dodoma. Atatufahamisha Kuna utofauti gani au anaona utofauti gani kati ya waliopata mafunzo ya ususi na urembo na wanaofanya tu kwa kujifunza mtaani? Karibu dada.
Kwa majina yangu naitwa Neema Yohana. Nilichojifunza kuwa kwamba waliosoma VETA na ambao nimesoma, kwa mfano nimejifundisha mtaani, naona vitu vingi ambavyo sijajifunza, wenzangu washajifunza hapa, wakituelekeza na mimi navipatia vingine hapa hapa, lakini natamani sana na mimi ningeenda VETA nikasome nijifunze na vingine na vingine ambavyo sivijui.
Kwa uchache kidogo umesema kuna vitu ambavyo unaviona vya tofauti. Hembo kama unaweza hata kutaja kimoja, pengine wenzangu wamejifunza hiki, mimi sijajifunza, ungetufafanulia kidogo.
Sasa hapo kama kujifunza, labda walijifunza makeup, wanafundishwa hapo jinsi ya kuelekezwa. Mimi nilikuwa bado sijajifunza, lakini kwa sasa walivyokuja hapa na sisi tuko na kaka yetu hapa kashatuelekeza, tunajua kila kitu. Lakini nilitamani sana na mimi nikanyage VETA nijifunze na vingine ambavyo sijavijua zaidi ya hapa ninavyovijua vitu. Ndio.
Na pengine una ushauri gani kwa ambao wanafanya kazi hii ya ususi na urembo kwa mazoea, kwa sababu anajua sinajua kusuka, najua kupakapaka poda kidogo, una kipi cha kuambia?
Mimi ninachowaambia wasifanye vitu kwa mazoea. Ukitembea, ukienda ukajifundisha, utajua vitu vingi ambavyo hujavijua. Inawezekana ukawa unajua vitu tu, kwa mfano, mimi mbona najua kupaka makeup, najua kufanya nini, lakini kwa vingine ambavyo vya ndani ndani huvijui. Ilitakiwa uende sehemu ukajifunza, ukaelekezwa vizuri. Hata kama ukiwa una mazoea, unajua nina mazoea, lakini nimeshasoma, nina vitu vingi vya ujuzi navijua. Kwa hata mtu akija anataka kufanya hiki, unakuwa ushasoma una nini, kile usichukulie ile ya mazoea tuka akija mtu mimi akisema hivi nitamwelekeza sababu najua. Hapana. Unachotakiwa tujifunze, usikadiri ya mtaani kwamba nimefunza mtaani nishajua kila kitu. Hapana. Nataka uchukue hata na elimu kidogo ya darasani ukaelewa. Ndio.
Pengine kuna madhara gani unaweza kuyapata kufanya shughuli hii ya ususi na urembo pasipo kupitia darasani?
Asante. Yaani hilo mtu anaweza akaja akakwambia nifanye hiki, unaweza ukawa ukaacha kujiamini kwa sababu kitu atakachokwambia umtengenezee hujawahi kufanya na hujawahi kufundishwa. So unakuwa ushakuwa na mazoea kwamba akinielekeza nitatumia ujuzi wangu wa mazoea, ila hutojiamini kama aliyefundishwa kaelekezwa. Hata mtu akija taka kufanya hiki kitu atafanya kwa kujiamini, lakini ile ya kujifundisha mtaani hautojiamini 100%. Ndio.
Mtazamaji wa Ujuzi TV, bado tupo kwenye saluni ya Shukrani ambaye pale awali tulikufahamisha ni muhitimu kutoka VETA akihitimu fani ya ususi na urembo, na atakwenda pia kutufahamisha pengine kuna madhara gani ya mtu ambaye anasimamia saluni na anafanya haya masuala ya ususi na urembo, pengine madhara ni yapi, atufahamishe.
Halo, madhara ni yapo makubwa sana, na tena yani ni mengi. Manake maswala ya saluni bwana yanahitaji utaalamu, yanahitaji utaalamu kwa sababu kuna vingine ni rafiki kwa wateja, vingine sio rafiki, na mengine tunatumia makemikali kwenye kuhudumia wateja. Mfano kama dawa za kuweka kichwani, kama utakuwa bado hujapata elimu nzuri ya kutosha kutambua dawa gani nimwekee mtu mwenye nywele ya aina fulani, hapo inawezekana ukichanganya ni hali fulani ya kumsababishia mtu aweze kupata matatizo, labda nywele zake kukatika ama zisikue kama alivyokuwa anahitaji. Hayo kuna madhara sana. Aidha, inawezekana kana nywele nyepesi unampaka nywele nani dawa yenye nywele ngumu. Kwa hiyo kemikali zinazotengeneza yale madawa ni yako tofauti tofauti. Kwa hiyo kama hauna elimu hiyo, inawezekana ukamsababishia mtu madhara kama kumuunguza, kupata vidonda kichwani, kwa sababu yale ni madawa yenye kemikali, na kama hauna utaalamu, kusema kweli, inawezekana ukamharibu mtu. Hata haya maswala ya makeup haya ya kuremba maharusi, wengi wameshakuwa wanafanya hii kazi kwa kuhisi kwamba hiki kinaanza hiki kinafata hiki, kwa sababu tu alimuona jirani yake au ndugu yake anafanya hivyo vitu. Lakini hata hivyo anaweza kufanya kazi pasipo kujiamini, kwa sababu inawezekana akatofautisha, yani Kuna mafunzo ambayo unawezekana ukafundishwa kwamba bwana, mtu mwenye kara fulani tumia kitu fulani, sawa. Lakini kama haujui ujuzi huo, inawezekana ukachanganya. Anakuja Black Beauty, unachukua foundation ya mtu mweupe, unamkandika, yani inakuwa haina mvuto fulani. Inafika pale mtu ana shughuli yake, ana send off yake, ana harusi yake, unamharibia, yani unaanza kumharibia wewe mtu wa saluni pasipo mwingine. Kwa hiyo tuwe na tahadhari hicho. Ukienda kusoma unafanya kazi kwa ufanisi, kwa kujiamini, kwa mpangilio mzuri, sio tena kwa kuhisihisi, sijui hapa nimempatia, sijui nimemkosea. Unaona? Kwa hiyo nawahamasisha watu wasifanye kazi kwa mazoea.
Haya, mtazamaji wa Ujuzi TV, umeweza kusikia hayo kutoka kwake Shukrani, utofauti kati ya mtu ambaye anafanya masuala mazima ya ususi na urembo kwa aliyesomea na yule ambaye hajasomea. Mtakuwa mashahidi watazamaji, kuna wengine mmeungua, kuna wengine umeenda kwenye shughuli unashangaa unatoka mchuzi usoni. Kwa hiyo haya yote yanatokana na kwenda kwenye saluni ambazo mtu hajapata mafunzo. Mfano VETA inatoa mafunzo haya ya fani ya ususi na urembo. Lakini pembeni yangu pia hapa yuko binti, atatufahamisha yeye ni nani na amefika vipi hapa kwa Shukrani.
Kwa majina naitwa Neema Daudi. Mimi hapa kwa Shukrani nimefika kwa ajili tu ya kutafuta kazi, lakini sikupitia kwenye mafunzo ya VETA, isipokuwa nilipitia saluni tu za mtaani kwa ajili ya kujifunza. Nikapata vichache, ndo nikatafuta kazi, nikapata kwa Shukrani. Utofauti wa kusoma VETA na kusoma mtaani, kusema ukweli upo tena mkubwa. Mfano labda amekuja mtu unataka mfano hizi dawa za boksi, tunasemea hizi dawa za boksi zina vitu vingi vya kuchanganya. Mfano sasa ndo hujasoma VETA kama mimi hapa, labda sielewi nachanganya kipi naingia kipi, itabidi sasa yani kama hata mteja kumuunguza itabidi sasa nimuunguze, maana vitu vingine sijavisomea. Hiyo ndo changamoto tunayopitia sisi ambao hatujapitia VETA.
Na umetufahamisha kwamba wewe hujapata mafunzo kutoka VETA, pengine ungetamani na wewe kujiunga VETA kama ilivyo kwa wengine au kama ilivyo kwa Shukrani?
Ndiyo, ningetamani sana tu, maana ni changamoto kubwa kwa kweli. Unaweza ukamkosa mteja kwa ajili ya hivyo. Mfano ukamuunguza leo, hawezi kurudi tena kesho, maana anajua kabisa ninaweza nikarudi tena nikaunguzwa. Kwa hiyo napenda yani, na mimi natamani siku moja nije nirudi VETA nikajifunze, japo najua vichache, lakini natamani ningerudi kujifunza zaidi.
Ujuzi TV, huyu ni Neema Daudi ambaye ameajiriwa na Shukrani japokuwa hajapata mafunzo kutoka VETA, na ametufahamisha pia ana mpango wa kwenda kujifunza VETA ili kujinoa zaidi katika hii fani ya ususi na urembo. Pengine sasa yeye ana kipi cha kuwaambia ambao wanafanya shughuli hizi lakini hawajapata ujuzi kutoka mfano VETA, ili wao waweze kuendesha shughuli zao hizi za fani ya ususi na urembo kwa kujiamini zaidi? Karibu Neema.
Asante. Mimi cha kuwashauri mabinti walioko mtaani ambaye anatamani kweli kuwa na fani kama hii, asipitie mtaani. Sawa, inaweza kipato labda cha wazazi kinaweza kikawa ni kidogo, lakini ni afadhali awashawishi wazazi vizuri ili aweze kwenda kupitia VETA, maana VETA unaweza ukapata kitu cha uhakika kuliko cha mtaani. Mtaani unaweza ukajifunza, lakini ukawa hauna ule kujiamini, ile kujiamini kwamba mimi naweza. Lakini mfano kama umepitia VETA unajiamini, unakuwa unajiamini kwamba naweza nikafanya hichi kitu na nikakipatia vizuri kuliko kuwa mtaani.
Mtazamaji wa Ujuzi TV, tunaelekea tamati ya kipindi hiki. Kama nilivyokufahamisha awali kwamba tumesafiri kutoka Dodoma mpaka hapa wilayani Chamwino katika saluni ya kijana Shukrani ambaye amehitimu kutoka VETA Dodoma. Atufahamishe sasa kwa watazamaji wanaomtazama, pengine anapatikana vipi na kwenye mitandao ya kijamii huko, kama yupo basi watu waweze kutembea huko na waweze kuona vitu gani yeye anavifanya.
Sawa. Unayetaka kunitembelea ama kufika ofisini kwangu, karibu. Nakaa Dodoma, Chamwino Ikulu, mtaa wa Ukombozi, maeneo ya sokoni. Ukiuliza mtu yoyote atakuonyesha kwa Shukuru ni wapi. Nafahamika, natambulika kwa mtaani kwenye eneo ninapoishi. Maanake ukifika Chamwino, hata kama ukiuliza mtu wa kwanza wa pili, lazima atakuonyesha mahali nilipo. Karibu.
Ukitaka kunitafuta kwenye namba yangu, namba yangu ya Tigo ni 0674449994. Narudia tena 0674449994. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Ujuzi TV, safari yetu ya kutoka Dodoma mpaka hapa wilayani Chamwino imezaa matunda na hatimaye tunahitimisha kipindi hiki tukiwa tumefanya mahojiano na kijana Shukrani ambaye ni mhitimu kutoka VETA Dodoma, akiwa amehitimu fani ya ususi na urembo na fani hii akiwa amesoma kwa kipindi cha miezi 6. Nyuma yangu hapa umeona pia ni baadhi ya waajiriwa lakini pia wanafunzi wa VETA Dodoma ambao wamekuja kufanya mafunzo hapa baada na wao kuhitimu. Nikwambie tu uendelee kutazama Ujuzi TV kwa vipindi mbalimbali ambavyo vitaendelea kukuonyesha wewe mambo mbalimbali na fani mbalimbali zinazotolewa na vyuo vya VETA hapa nchini. Mimi jina langu ni Esther Mdoe. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine.